Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Onesmo Olengurumwa, amewapongeza wanachama wa mtandao huo na watetezi wa haki za binadamu kote nchini kwa kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani.
Ndugu wa Tanzania, watetezi wa haki za binadamu, wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, asasi za kiraia kwa ujumla, nipende kuchukua nafasi hii kwa kwanza kuwapongeza Watanzania wote kwa kushiriki vizuri mchakato wa uchaguzi ulioisha takriban mwezi mmoja uliopita. Lakini wakati huo huo nitumie nafasi hii pia kuwapongeza watetezi wa haki za binadamu, wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia kwa ujumla kwa kuazimisha siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake, ambao kimsingi leo tarehe 10 ndio kilele chake. Na leo ni tarehe 10 mwezi wa 12, duniani kote ni siku ya haki za binadamu. Ni siku ambayo dunia nzima inakumbuka kuanzishwa kwa mikakati ya kisheria na kikatiba ya kulinda haki za binadamu baada ya azimio la kwanza la haki za binadamu kupitishwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 1948. Kijumla ni kwamba siku hii imetengwa rasmi kwa ajili ya kutafakari, kuangalia namna gani nchi mbalimbali za dunia, maanake wanachama wa Umoja wa Mataifa pamoja na wananchi wake wanaheshimu na kulinda haki za binadamu. Uwepo wa siku hii ni takwa la kimoja Umoja wa Mataifa kwa nchi wanachama wake kujitafakari. Tunaposema kujitafakari kwenye maeneo ya haki za binadamu, tunamaanisha ni serikali zetu, nchi zetu, lakini pia taasisi mbalimbali, ziwe za kiserikali au za binafsi, wananchi mmoja mmoja, wote kwa pamoja tunapaswa kutumia siku hii kutafakari namna gani tunaenzi na kulinda haki za binadamu, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo ni siku ambayo ni muhimu kwa kila mtu, ni muhimu kwa serikali zetu, kwa nchi zetu, ni muhimu kwa kila Mtanzania mmoja mmoja, na ndio maana tumeona wanachama wetu toka kwa siku 16 zilizopita wamekuwa wakifanya tathmini ya kuangalia namna gani makundi mbalimbali ya kijamii yameweza kulinda haki za wanawake, lakini pia kupinga ukatili dhidi ya wanawake katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa kila mdau, na niseme tu kwamba wakati mwingine tumekuwa tusiipe kipaumbele siku hii, au kuna wakati mwingine tumekuwa tuchukulii maanani umuhimu wa uwepo wa siku hii. Kwa hiyo kwetu sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tumeona ni vyema kutumia siku hii kuwapongeza wote wanaoshiriki katika maadhimisho haya. Tunafahamu serikali pia na yenyewe inashiriki kuadhimisha siku hii leo mjini Dodoma, ikiandaliwa na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na Tume ya Haki za Binadamu. Tunawapongeza wote wanachama wa mtandao nchi nzima wanaadhimisha siku ya leo, tunawapongeza wote.
Pamoja na pongezi hizo, mratibu THRDC ameelezea masikitiko yake kutokana na kuendelea kufungiwa kwa akaunti za mtandao huo.
Lakini nipende kusema tu kwamba tunasikitika kwamba siku ya leo kwa mara ya kwanza tunaadhimisha siku hii ya haki za binadamu ikiwa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, manake sisi THRDC tukiwa bado katika changamoto za hapa na pale, tukikumbuka kwamba akaunti zetu zilikuwa zimefungwa, lakini tunashukuru Mungu kwamba bado tupo kama mtandao na tunaendelea kujadiliana na serikali namna ya kulitatua tatizo hili bila kuwa na changamoto nyingine nyingi zaidi. Nipende pia kutumia fursa hii kuwataka wale wote ambao wanaona haki zao zinavunjwa, haki zao zinakiukwa, watumie njia mbalimbali zilizopo za kudai haki. Kwa wanaoweza kwenda mahakamani waende, wanaenda kwenye vyombo vingine vya kisheria kama vile polisi, madawati ya kijinsia, taasisi mbalimbali za haki za binadamu ikiwemo Tume ya Haki za Binadamu, mashirika ya kutetea haki za binadamu ambayo yamejaa nchini bara na visiwani, waende kule kwa ajili ya kupata ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Watetezi wa haki za binadamu ambao ni wanachama wetu wapo wengi nchi nzima, na wasio wanachama wetu wapo nchi nzima na wanatetea haki za binadamu Katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa tunaamini kabisa kwamba Watanzania wataendelea kutumia fursa hizo kulinda na kutetea haki za binadamu. Lakini wakati huo huo tushauri pia kwamba vyombo mbalimbali vya serikali vitoe ushirikiano kwa asasi hizi za kiraia zinazotetea haki za binadamu, wawape nafasi, waone kama ni wadau wa muhimu sana katika ulinzi na ustawi wa haki za binadamu, lakini na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Huwezi ukatetea haki za binadamu, jukumu la kwanza la kulinda haki ni jukumu la taifa. Katiba yetu ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar zinatambua haki za binadamu, na mwenye jukumu la kwanza la kulinda ni serikali na taasisi zake. Lakini asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakisaidia katika jukumu hilo. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi kama wadau wa muhimu katika utetezi na ulinzi wa haki za binadamu tunaamini kabisa kwamba tunapokuwa tunatafuta fursa za kukaa pamoja na serikali yetu, maana yake tunataka tuisaidie katika jukumu lake hili la kulinda na kutetea haki za binadamu. Tunaazimisha siku hii lakini tukiwa na changamoto zingine nyingi zinazowakumba watetezi wa haki za binadamu, asasi za kiraia, lakini pia na Watanzania kadhaa kadhaa, kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo sheria ambazo zimekuwa zikiumiza haki za makundi haya, kwa mfano watetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari. Huu ndio muda wa kutafakari ni kwa namna gani tunaweza tukakaa pamoja kama taifa na kuondoa zile changamoto hizo, ili tuweze kuruhusu uwanja sawa wa ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Tunafahamu wengine sasa hivi wapo katika mazingira magumu ya kutetea haki za binadamu, wengine wanaendelea kulipa faini mbalimbali, lakini hayo yote tunaamini kabisa tutakapokuwa tunakaa kama taifa na baada ya kupatikana serikali mpya kwa awamu hii ya tano ya inayokuja inayoendelea miaka hii mingine mitano, tunaamini tuna uwezo wa kujenga mahusiano mazuri baina yetu watetezi wa haki za binadamu na serikali ili kuhakikisha kwamba tunaondoa yale mazingira magumu yaliyokuwemo ya kutetea na kulinda haki za binadamu.
Olengurumwa pia ameunga mkono uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa visiwani Zanzibar, ikiwa ni moja ya jitihada za ndani za kusimamia na kutekeleza katiba.
Lakini wakati huo huo tukikumbuka kwamba tunaazimisha siku hii tukiwa tumetoka kwenye uchaguzi, nitumie fursa hii kwanza kabisa tunafahamu kabisa uchaguzi huu ulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini tumeona jitihada zikifanyika, kwa mfano upande wa kule Zanzibar wa kutafuta amani na mwafaka. Jitihada kama hizi za ndani zinapaswa kuungwa mkono kwa sababu taifa ni la kwetu na wanaoweza kukaa ndani na kuelewana zaidi ni sisi wenyewe. Kwa hiyo hatua ile ya Zanzibar ya kusimamia katiba ya Zanzibar, kwa sababu kilichofanyika Zanzibar sio kwamba kimetoka nje ya mfumo uliopo, ni kusimamia katiba ya Zanzibar na kuitekeleza katiba ya Zanzibar. Kwa hiyo pende kuchukua fursa hii kupongeza jitihada za ndani zinazofanyika za kuzungumza. Kwa sisi tunaamini kabisa kwamba mazungumzo ndio huwa huleta tija na huwa ndio chanzo cha kuondoa hata ukiukwaji wa haki za binadamu, ndio mwanzo wa kupata haki. Usipokaa mezani mkazungumza, hata hiyo haki unaweza usipate. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mwanzo wa kukaa pamoja na kuamua kuwa katika serikali moja itakuwa ndio mwanzo wa kutibu yale majeraha yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita. Uchaguzi uliopita ulikuwa na changamoto, kuna watu wamepoteza maisha, kuna wengine wameumia, kuna wengine haki zao za kisiasa zilipotea, lakini haya yote yanaweza kutatuliwa endapo sisi kama taifa tutajenga utamaduni wa kukaa ndani na kuzungumza na kuelezana ukweli na baadaye kukubaliana kwamba yaliyojitokeza katika uchaguzi huu basi yasijirudie tena katika chaguzi zinazofuata. Kikubwa hapa ni kwamba sio kupinga watu kuja mezani au kuungana. Hapana, cha msingi ni kwamba wanaungana katika utaratibu upi, kwa malengo yapi. Isiwe tu ni kuungana alafu kesho kutwa tunakwenda uchaguzi tunarudi kule kule. Kwa tunaamini kabisa kwamba kilichofanyika kwa mfano Zanzibar huenda ikawa sasa ndio mwafaka wa changamoto ambazo pengine zingetarajiwa kujitokea tena katika chaguzi zijazo. Tunaamini kuungana huko kwa vyama vya siasa Zanzibar katika serikali ya umoja wa kitaifa itakuwa ni mwanzo wa kuondoa changamoto zile ambazo pengine zingekuja kujitokeza katika uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuungana kwao kutakuwa ndio mwanzo wa kufungua mazungumzo. Hiyo hiyo ni nyenzo ya wao kukaa kutengeneza njia za mazungumzo ya kuondoa changamoto zilizojitokeza kwenye uchaguzi na kuhakikisha kwamba hazijajitokeza tena kwenye chaguzi zinazokuja. Na ushauri wangu kwa upande wa bara ni kwamba kwa wale ambao bado wako katika sintofahamu kama chama cha Chadema, Pamoja na wenzao ambao ni wako chama tawala waone umuhimu wa kuzungumza, wa kukutana na kujadiliana na kuona namna gani wanaweza wakazungumza changamoto zilizojitokeza na kuwekea mwafaka namna gani ya kuzimaliza hizo changamoto au kuzuia kabisa zijitokeze katika chaguzi zinazofuata, ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya kutatua matatizo yetu wenyewe na wala tusisubiri mtu mwingine kutoka nje aje kutuingilia au kutushauri katika mambo ambayo tunadhani tungekuwa na uwezo wa kufanya sisi wenyewe. Tunaposhindwana ndio tunaruhusu watu wengine kutoka nje. Tumeona Kenya walifika mahala kwa shindwana kabisa, ikabidi watu kutoka nje. Nchi mbalimbali tu tumeona wasuluhishi walitoka nje, lakini mimi naamini hapa Tanzania bado tuna watu ambao ni wazee wastaafu wazuri, wanaweza wakatumika kuweka usuluhishi wa changamoto za kisiasa zilizojitokeza kwenye uchaguzi huu na baadaye kulinda amani na utulivu katika nchi yetu.
Aidha, Olengurumwa amewataka watetezi wa haki za binadamu nchini pamoja na serikali kutumia siku hii kujitafakari namna ambavyo wamekuwa wakienzi na kulinda haki za binadamu nchini.
Na leo sisi kama asasi za kiraia, baadaye tuna mkutano wetu wa asasi za kiraia kanda ya Maziwa Makuu, Great Lakes Region, na katika ajenda yetu moja kubwa ni kuzungumza nafasi ya asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu katika kuleta amani na ulinzi katika ukanda wetu huu. Kwa hiyo sisi asasi za kiraia ni wadau wakubwa sana katika kulinda amani, na amani wakati mwingi zimekuwa zikipotea au zikichezewa wakati wa uchaguzi au baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ushauri tunaotoa ukifanyiwa kazi, manunguniko yote yaliyojitokeza, ukiukwaji wa haki za binadamu uliojitokeza katika uchaguzi unaweza ukapatiwa mwafaka katika meza ya mazungumzo, na baadaye nchi yetu ikawa imetibu hizi changamoto kuelekea kwenye chaguzi zingine zinazokuja. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tu kwamba niwatakie siku njema ya haki za binadamu. Tuendelee kulinda na kuziheshimu haki za binadamu, tuendelee kuwalinda na kuwaheshimu wale wote wanaolinda na kutetea haki za binadamu. Tuache kuwaumiza na kuwaweka katika mazingira magumu watu au taasisi mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kulinda na kutetea haki za binadamu kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.